Bismillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha yeye na kufuata sunna na mwendo wa kipenzi chetu mwalimu wetu shifa yetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sina neno, lakini mbele yangu niko na ustadhi wetu, mhadhiri wetu, shekhe letu, baraka yetu, Shekhe Haidar. Sheikh Haidar tuko naye mbele yetu, Masha Allah. Ametutembelea leo siku ya Aljumaa, bila shaka ana kilma na sisi. Kipindi kilichopita tuligusia kidogo hali ya Sheikh Haidar, na katika comments ambazo niliziona kwenye online zingine kipindi kile, mimi binafsi nafikiri leo nitakiachia kwa sababu nilikuwa na vipindi vingi mpaka leo sijakiachia. Kwa hiyo leo kitaachiwa insha Allah, kwa sababu naona nimetengenezewa leo asubuhi. Natamani ningetengenezewa mapema ningekuwa nishakiachia. Lakini nilichungulia kwenye baadhi ya online, kama hapa ninavyozungumza mbele yangu kuna online takriban 6 naziona ziko mbele yangu. Basi katika baadhi ya online nilivyochungulia niliona comment moja inasema, nafikiri hii sijui ni Kenya. Haya. Sasa na mimi nataka kidogo nimchangie Sheikh Haidar. Namchangiaje? Nikagundua Sheikh Haidar hakumtajia namba yake ya simu. Sasa leo naomba Sheikh Haidar katika mada yake inshallah khairi, wale ambao wakiunganisha kipindi hiki na kile kilichopita, yeye ni mhadhiri anatudaris, lakini ana mambo yake pia, ni wajibu kumsaidia kwa hali yake, si vizuri kuitajataja, lakini ana ulemavu wa macho, lakini bado ni mustaqim katika dini yake. Mwenyezi Mungu amzidishie istiqama hii. Kwa hiyo insha Allahu khairi atatutajia na namba yake. Mimi ni muombe tu kwa niaba yenu, akitutajia namba hizo atuanzie kwa +255, aanze na jumlisha 225, aanze na kodi ya Tanzania ili ulipo usitatizike kwamba ni namba ya nchi gani. Naomba nimkaribishe Sheikh Haidar, asanteni sana. Karibu Sheikh Haidar, karibu sana.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapenzi watazamaji popote pale mlipo duniani, karibuni katika kipindi kingine chenye lengo la kukumbushana, kufahamishana, kuelekezana, lakini pia kuweza kutambuana kwa njia hii. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru ndugu zangu ambao wamechukua muda wao na wakati wao kuleta vyombo hivi ambavyo viko mbele yangu kwa sasa. Hatuna cha kuwalipa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala awachagulie kila chema ambacho kitawafaa katika dunia yao na katika akhera insha Allah. Ndugu zangu, kama alivyotangulia kuzungumza kijana wangu, hupenda yeye mimi nimwite hivyo badala ya kumwita ni shekhe, Bwana Uthman Michael amenitambulisha vizuri kwenu. Mimi naitwa Haidar Ramadhani Msiru, lakini pia kama alivyonihalifisha kwenye swala zima la kimaumbile, Allah ameniruzuku kutokuona. Alhamdulillah rabbil alamin. Jambo jema na jambo la kushukuru kwa sababu Allah amenichagua mimi niwe kielelezo cha uwepo wake yeye na uamuzi mara pale anapoamua kufanya kwake. Nashukuru sana kwa hilo, alhamdulillah. Watu watanabaika, watu watanufaika. Moja kati ya mambo yanayomfanya binadamu aweze kupanda imani yake ni pamoja na kutazama maumbile anayoyaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani inavyozungumza katika Suratul Mulk. Ndugu zangu, leo katika ukumbusho ambao nimeuchagua hapa tukumbushane, nimeupa kichwa cha habari hivi, kichwacho hivi kwamba usiyasahau mambo mawili, lakini pia usiyasahau, jitahidi sana kusahau mambo mawili vile vile, lakini pia jitahidi kuto kuyaamini mambo mawili. Kwa ujumla niseme, ili tufanikiwe tushike mambo haya. Tukiyashika haya tutafanikiwa, kwa sababu sote sisi katika utendaji wetu wa majambo yote tunafanya kwa lengo la kutafuta kufanikiwa. Iwe ni safari, kufika kilele cha safari yako ndio mafanikio. Iwe ni kazi, kufikia hatua ya kulipwa, hayo ndio mafanikio, na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kufanikiwa, tukamate mambo haya sita. Na kwa kuanza basi, kabla sijaenda mbali, wako ambao wangetamani waweze kuchangia lolote katika ushauri na mambo mengine kadhaa, tuwasiliane basi kwa namba hii ifuatayo ya kujumlisha 255 786 37 09 19. Naam, baada ya hiyo namba, ninachotaka kusema hapa katika mada ambayo naendelea nayo, tumefundishwa kwamba tujitahidi sana kwanza kabisa kuto kuyasahau mambo mawili. Jambo la kwanza, usimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimsahau Mwenyezi Mungu kabisa katika namna ya kutafuta kufanikiwa kicha Mungu na mambo mengine yote. Na ili uishi vizuri katika hii dunia, jitahidi sana usimsahau Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwani yeye ndiyo mwelekeo wako, ndiyo ukombozi wako, ndiyo utatuzi wa matatizo yako mbalimbali. Kwa sisi Waislamu tunasema kwamba chochote kinachokupata basi wa kumwelekea ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dua, adiuni astajib lakum. Kwa hiyo utakapofika mahali unamwomba dua Allah, ndio umemkumbuka hivyo. Sio hivyo peke yake, pale unapotaka kufanya jambo pengine ni inakwenda kinyume na matakwa ya Allah, utakapokumbuka kwamba hili limezuiliwa, umemkumbuka Allah. Na unatakiwa ukumbuke kwamba popote pale ulipo hakuna mahali ambapo Allah hakuoni. Hivyo usije ukafikiri kwamba wewe unaishi Buguruni, kwa kuwa eneo hili watu wanakufahamu, basi unaweza kwenda kufanya ubaya wako Mbagala. Ukifanya hivyo hujamkumbuka Allah bado. Unatakiwa kujua kwamba al-ihsani an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takum tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kama unamuona, kwani ikiwa wewe humuoni basi fahamu yeye anakuona. Ndugu zangu, sisi katika moja kati ya kazi tunayofanya ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kutumia vitabu mbalimbali ikiwemo vya kale. Katika vitabu vya kale, tazama katika maneno ya Nabii Suleiman katika kitabu cha Methali sura ya 15 aya ya 3, kuna maneno yanasema hivi: macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Hivyo popote pale ulipo, tambua kwamba Allah anakuona. Kwa hiyo mkumbuke katika staili tofauti tofauti hizo, ikiwemo kumtaja sana yeye. Tofauti na sasa, midomo yetu kwa kiasi kikubwa sana tumekuwa hatumtaji Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukitaja aidha timu zetu au majina ya wachezaji wa timu zetu.
au wanamuziki na vitu vingine kadhaa ambavyo tunavipenda. Kwa hiyo hili la kutokumkumbuka Mwenyezi Mungu linatufanya sisi wakati mwingine iwe rahisi kuweza kufanya kila kinachomuuzi Mwenyezi Mungu na kujiweka katika nafasi mbaya zaidi ya kupata radhi zake. Lakini jambo la pili tunaambiwa usije ukasahau umauti. Umauti ni kitu ambacho kimeitwa kikataradha. Dunia pamoja na ugumu wake na mabalaa yake, lakini ina chembe chembe ndogo za radha. Hivyo basi chembe chembe chache hizo wakati mwingine zinaweza zikakufanya ujisahau na kuupoteza hata ule wajibu ambao umeletewa katika huu ulimwengu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, singeumba watu na majini kwa lengo la kuniabudu. Kwa hiyo wajibu huu unaweza kujikuta unausahau kwa chembe chembe chache ambazo zina ladha katika hii dunia. Hivyo basi hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika namna ya kutufanya muda wote tuwe active katika lile ambalo tumeletewa, tumetakiwa kumkumbuka kikataradha. Amesema kithirisheni sana kukumbuka umauti. Katika kukumbuka umauti kunapunguza jeuri, katika kukumbuka umauti kunapunguza kiburi, lakini pia kunapunguza majivuno ambayo binadamu anaweza akawa nayo, akikumbuka ya kwamba mimi wakati wote katika ulimwengu huu naweza nikaondoshwa, katika ulimwengu huu mimi ni mpitaji tu. Hata katika maisha ya kawaida hatujawahi kuona mpita njia yoyote, hata baada ya kuchoka kwake akakuta kivuli akaanza kupumzika hapo, huwezi kumkuta anaanza kukata miti au kufatua tofali ajenge nyumba katika lile eneo ambalo amepumzika. Hapana, kwa kuwa anajua wazi mimi ni mtu wa kupita, hivyo ninachotakiwa kufanya ni kuhifadhi zaidi masurufu yangu ili yanisaidie katika safari. Kwa misingi hiyo, katika kumkumbuka Allah, katika kukumbuka umauti, kunatengeneza sana hamu ya kujiandaa zaidi ya kukutana na Mola akiwa na radhi na wewe. Ndugu zangu, pia tumeambiwa tujitahidi sana kuyasahau mambo mawili. Na mambo mawili yenyewe ni kwamba tujitahidi sana kusahau wema tunaoutenda. Huo tujitahidi kuusahau, kwa sababu imebainika kwamba mara nyingi sana ukiwa unakumbuka sana wema ulioutenda hupelekea kufanya uvivu au kupatwa na uvivu. Si tumeshatoa sana sadaka bwana, tumeshajenga sana misikiti. Hiyo jambo linaweza likakufanya uwe mvivu katika kutenda mema, bali siku zote jione hujafanya, siku zote jione umefanya kidogo sana. Jione kwamba wema wako hautoshi kukukutanisha na Allah ukiwa salama. Unapotenda jema lolote, basi jitahidi sasa kulisahau hilo. Ni kweli wakati mwingine tunapoyatenda haya mema, nafsi zinatulazimisha sana kuwa tunakumbuka kumbuka, nafsi.
Ni kwa sababu ya afya, na hata thamani ya mali unazomiliki, raha yake na chungu yake, afya ndiyo itakayeweza kukupa kutambua hayo. Hivyo basi, ndugu zangu, popote pale tulipo, hivyo vile unavyotaka wewe, kama vile mtu anayemilikiwa huko jela. Hata kama unatumia raha zako ni kwa mipaka. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.